Zinapepea.
Lazima zipepee. Hii ndio Mafinga. Tena lazima zipepee. Hii ndio Mafinga, ila kuna baridi si ya mchezo. Lakini sisi tupo, ilipo Simba tupo. Na vita vya leo tunavimaliza Mafinga. Tukitoka hapo tunamaliza Simba Day. Tukimaliza Simba Day ndio tunaanza kuanza kuwasaka wale wote tunaotaka kuwasaka.
Mnaanza kuwasaka.
Tunataka tuanze
Mwakaribisha ndugu zenu kwenye uzinduzi.
Nani?
Yanga.
Uzinduzi wa nini?
Ndio huu hapa mmewakaribisha.
Kwa ajili ya nini?
Waje, si ndugu zenu wale.
Shughuli yoyote ya mnyama Simba haimhusu mtu mwingine.
Si familia?
Si familia bana Mwakitalima.
Yoyote ya mnyama. Hakuna cha familia sisi. Familia wanavaa jezi nyekundu na nyeupe.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubwela, ubaya,
Ubaya
Season 2.
ubaya ubwela. Umeelewa? Kila mtu atakula anachochezaga. Ndio ukuta naye kuni, ndio utakayeota naye moto. Labda niwakaribishe Mbeya City.
Labda wakaribishe.
Mbeya City. Kwa sababu nao wana jambo lao tarehe 6.
Hilo ndo linawafaa.
Hao wengine wanahangaika tu, hawajui cha kufanya. Wanatamani wawe kama sisi, lakini wanashindwa, ila watatusubiri labda mpaka mwaka wanafanya tarehe 10.
Na wao wanafanya tarehe 10 au tarehe
Umesikia wana ratiba yoyote? We mratiba wa mnyama wa wiki ule umeusikia, ratiba ngumu. Yaani ile ratiba leo unacheza na Esperance, baada ya siku 3 unacheza na Raja Casablanca, baada ya siku 3 unacheza na Enyimba, baada ya siku 4 unacheza na Mamelodi. Yaani ndio mratiba wa Simba.
Kwani wao sio klabu bingwa wote?
Kaka, hii klabu bingwa tunakwenda tu kwa sababu, lakini utaniambia kuna watu wataumaliza mwendo mapema sana trip hii. Asubuhi sana.
Wamesajili kaka.
Kwa hiyo makundi hawafiki.
Kwani kuna mtu hajasajili? Kaka, nawaambia nyie waandishi, wakifika makundi. Nimekaa pale kwenye kiwanja.
Wakifika makundi.
Makundi tu Mwakitalima.
Wakifika makundi tu. Nyie waandishi hapa mko 1, 2, 3, 4, 5. Naomba 50,000 50.
Mwakitalima tunaitunza hii.
Wekeni kodi hii. Wakiingia makundi tu. Naomba mje mchukue mapema tu. 50,000 50 kila mtu.
Ai! Pesa nje nje.
Makundi Mwakitalima.
Nimewaambia wakiingia makundi mje mchukue hela.
Umekiona kikosi chao lakini Mwakitalima bado unawabeza hivyo.
Cha kawaida. Cha kawaida sana, wana kikosi kama cha Geita Gold.
Bwana wao mnafunga.
Sasa niwaambie.
Kikosi kama cha Geita Gold.
Ngoja niwaambie kitu. Ukienda mitaani wanazungumza tu habari ya ngao ya jamii. Umeona? Yaani wao akili yao yote na mawazo yao ni kuifunga Simba tu. Wakati Simba mimi ninawaza kwamba klabu bingwa naanzaje kumpasua huyo mtu naye kwenda naye na wenginewe. Yaani mimi nawaza klabu bingwa, yeye anawaza kumfunga Simba.
Kwa mbingu na ardhi.
Yaani hiyo ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Ndio maana sisi tunafanya mambo makubwa. Ndio maana sisi ndio wakubwa wa maevent na shughuli zote za Simba. Tukianza sisi, wengine wanafuata.
Unajiamini sana Mwakitalima kwa sababu gani? Ni kikosi ulichosajili ama kuna kingine zaidi?
Kwanza kitu kinachonipa jeuri Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili kinachonipa jeuri Jayrutty Mwamba. Huyu ni mwamba, tajiri mtoto, mwili Tanzania, akili Ulaya.
Asante.
Mwili Tanzania. Asante sana.
Hapa sio wazaliwa wa hapa. Watoto wa huko Pwani da kama mnavyojua. Lakini sisi kuanzia Iringa kwenda hivi Mbeya, Tunduma, ili baridi la kawaida sana.
Baridi?
La kawaida sana. Yaani hapa joto sasa hivi, hili ni joto tu sasa hivi. Lakini ukija mwezi wa 6 hapa huwezi kushika hata simu. Simu inazima ngwa, huwezi kubonyeza simu ya bata, huwezi kubonyeza.
Kumbe hapa ni joto tayari.
Hili joto hili.
Bwana kwema.
Hapana bwana. Kuna baridi sana. Kuna baridi kweli.
Mwenzio anasema hakuna baridi. Unadhani ni kwa nini?
Yeye amezaliwa huku kama alivyosema, lakini sisi ni wakuja. Ili baridi hatujazoea kusema ukweli. Sisi ni watu wa Dar es Salaam bana. Tumezoea joto la Dar es Salaam, baridi ikija ni kidogo, lakini kwa sasa hivi najuta kusema ukweli.
Kumeogeka.
Kumeogeka. Tumeoga kwa sababu tulipofikia.
Asubuhi tumepashiwa maji ya moto. Tusingeweza kuoga na maji ya baridi.
Bila maji ya moto utoboi.
Tumewekewa maji ya moto, bila maji ya moto utoboi. Yaani utoboi. Na ukiacha kidogo yanakuwa baridi.
Shughuli inaisha.
Shughuli inaisha.
Asante.
Mapema sana. Nimeoga.
Uongo, sema kweli, sema kweli.
Ukitaka kujua kama kweli nimeoga, unaona mikono kabisa.
Umenawa mikono, umenawa mikono.
Yaani nawezaje kunawa mikono kwa hali ya hewa hii?
Wewe umenawa.
Nimeoga. Bwana, huduma za huku nimezipenda. Nimeoga vizuri, maji
Maji moto.
Maji ya moto.
Yaani maji ya moto ni burudani kabisa.
Baridi alikusumbua ndugu yangu?
Kiasi chake inasumbua sio sana.
Inakusumbua kiasi? Wewe tumuone dada. Dada, umeoga leo? Umeoga kweli? Au umepiga passport?
Maji ya moto tunawekewa, tunaoga. Hawana baya.
Vipi baridi? Baridi vipi?
Baridi lipo ila nadhani jua lishawaka. Tukianza mlinge mlinge zetu. Ala kawaida walitutisha nikahisi makoti mawili kaka.
Mawili.
Mawili, moja nimeazima.
Mapokezi mmeonaje mpaka sasa?
Mapokezi yako vizuri, watu wako yani wako moto. Wametupokea vizuri.
Umetokea Dar es Salaam, umetokea wapi?
Nimepokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Umetoka wapi mama?
Asante, tumetokea Dar es Salaam.
Vipi baridi hapa?
Baridi hapa kweli inatuchanganya, lakini sio mbaya, lakini tumekubaliana na matokeo kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Lazima tupambane nayo kwa hali na mali.
Na mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi hapa yako vizuri, tena nimefurahi sana kwa wenzetu wa huku. Wametupokea vizuri watu wa Mafinga. Tumewakubali.
Kile ambacho umekiona ukitegemea?
Mimi sikutegemea mapokezi mazuri kwa sababu tulitegemea labda tumekuta wamelala, kumbe wameamka. Vizuri sana, wana vibe ya kutosha.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane watu tumetimba tumefika hapa. Lakini tuko na vibe na wenyewe wana vibe vile vile. Unaona? Na tumekubaliana na hali hapa na tuna vibe, tunaendelea na vibe yetu mpaka tumalize jambo letu. Tukimaliza jambo letu tunarudi Dar es Salaam, tuna vibe ya kutosha. Hii na hamasa yetu.
Asante.
Wewe ndugu yangu.
Huyu ndo baridi kabisa inamkunguta. Warembo wa Simba, mambo vipi? Poleni na baridi. Mmeipokeaje hali ya huku? Mmetoka kwenye joto, mmekutana na baridi huku.
Kweli hali ya huku sisi hatujaizoea, labda wenyeji kwa wenyeji, lakini kwa sisi wageni tunaona kama vile tunateseka, lakini tutafanya tushakuja kwenye miji ya watu, acha tu tupambane hivyo hivyo.
Ndio mara yako ya kwanza kufika Iringa?
Iringa ya.
Umefurahi lakini kufika Iringa kupata experience ya hii baridi yenyewe au imekuchosha?
Imenichosha kwa kweli.
Utamani tena kurudi huku?
Yaani starehe, kwa sababu mwenyewe kwetu ni Mbeya na kuna baridi. Kwenda tu ile kusalimia Ile kukaa ndani ya wiki moja mtihani.
Mtihani.
Hii baridi ya Iringa siku moja tu.
Umeoga kweli kwa maelezo unayotoa?
Nimeoga tu maji ya moto.
Okay, unaoga huku unaungua kabisa.
Mapokezi umeonaje mpaka sasa hivi?
Mapokezi ya wapi? Ya huko nilipoenda kulala?
Mapokezi ya wanasimba
Toka mmefika hapo jana.
Mafinga, mapokezi yao kwa tumepokea vizuri kwa sababu kwanza tumefika usiku. Alafu na wao wenyewe hawajalala kwa sababu yetu sisi hapa kwa ajili ya kutupokea. Mapokezi yao kwa kweli yapo vizuri sana na wameweza kujitoa na kukatisha usingizi wao kwa ajili ya kutusubiria sisi hapa. Wako vizuri.
Unawaambia nini sasa kwa hiki ambacho wamewafanyia nyinyi kutoka Dar es Salaam?
Kwanza niwapongeze cha kwanza, alafu cha pili hata na sisi tutapokea kama wakija, aidha iwe Simba Day, tutawalipa tena mara mbili yake au mara tatu yake.
Nawaahidi makubwa zaidi ya haya.
Zaidi ya haya ambao wao wametufanyia. Japokuwa wao sio watakuja mchana, maana sijajua tu.
Anakuja siku moja kabla labda.
Na siku moja kabla. Najua kama siku moja kabla lazima watafika mapema, tofauti na sisi tulipofika jioni usiku, na sio jioni usiku, lakini nashukuru tumepokelewa vizuri sana.
Asante sana. Tunaendelea na warembo wa Simba. Mko vizuri? Poleni na baridi kwanza.
Haina shida.
Mnajisikiaje kuamka mkiwa Iringa?
Tunajisikia raha, tumetoka tumebadilisha hali ya hewa hii, tumekuja hivi. Japo da kuna baridi sio la hili kiboko, na hapa ndio Iringa, Mbeya ndio zaidi ya hapa.
Mmepokeaje mapokezi ya wanasimba huku kuanzia jana mpaka leo asubuhi?
Mapokezi tumepokea vizuri kwa kweli. Ni watu wakarimu, wametupenda, wametuheshimisha. Yaani tumefurahi kwa kweli.
Leo tunaenda kushuhudia kitu gani hasa kwenye tukio zima baada ya hapo jana kupokelewa?
Tukio zima tukiwa uwanjani ni hamasa na kufurahi na
Asante.
Sana.
Naam.
Tuko hapa Mafinga, moja ya miji bora kabisa, miji ambayo inakuwa kwa kasi. Hapa baridi ni kali kiasi kwamba ni negative 2 centigrade.
Umetoka wapi ndugu yangu?
Bana, nimetoka kwenye miji mikubwa Dar es Salaam mpaka hapa Mafinga na nimeenjoy sana.
Umeoga?
Kwa kweli sina mpango wa kuoga, sio leo, mpaka zaidi ya wiki moja, kwa sababu hapa kuoga labda nilipe hela, maana kama kulipa hela sitaoga.
Kwa nini?
Hali yenyewe unaiona na huku kama watu ambao wanaoa huku wanatakiwa wao wanaoa bure. Serikali iwezeshe vijana, mtu akioa alipwe, sababu huku kuoa ni muhimu, sio Dar es Salaam. Dar es Salaam sio lazima kuoa, ila huku kuoa ni muhimu.
Ni muhimu. Umevaa sweta ngapi hapo ndugu yangu?
Kwa kweli hapa nina koti moja, nina hii hapa, bado hii na hii hapa, vingine siwezi kutoa kwa sababu ya maadili ya kazi yenu.
Na mzula juu.
Na mzula juu. Na humu ndani nimevaa vitatu, siwezi kuvifungua.
Hatari.
Jamani, wewe kanishuti basi pale. Njoo.